Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli katika uongozi wake wa serikali ya awamu ya tano amejitahidi sana kuonesha pengine kwa kiasi gani anawajali wasanii na kuwa karibu nao. Sasa utakumbuka tulizungumza hapa kuhusiana na Harmonize kuweza kupata mwaliko kipindi ambapo Rais Magufuli alikuwa akizindua kiwanda cha kutengeneza mabomba ya plastiki na akapata nafasi ya kutumbuiza, na tulizungumza pale kuhusiana na jamaa ambaye alikuja kama kutaka kumshika mguu wa Harmonize, sijui alikuwa na lengo la kumwangusha ama nini, na unafahamu hiyo story vile ambavyo ilikuwa, au sio? Sasa Magufuli vile vile aliusifia muonekano wa nywele za Harmonize. Utakumbuka wengi walianza kuongea inakuwaje Harmonize anaenda kukutana na mheshimiwa vile akiwa ametengeneza nywele, amesuka kwa namna fulani hivi ya kisanii zaidi. Na utakumbuka sio hata hiyo sio mara ya kwanza, hata kipindi ambacho Harmonize aliitwa Ikulu alienda na nywele zake akiwa ametengeneza kwa mitindo fulani hivi tofauti. Na nikasema hapo kwamba kwa wasanii inaruhusiwa kwa sababu ni sehemu ya kazi yake katika kujibrand na kujifanya awe tofauti na mtu mwingine wa kawaida, basi lazima kidogo hata muonekano wa nywele atataka uwe wa tofauti. Sasa nataka umsikilize Magufuli alichokiongea kuhusiana na muonekano wa nywele za Harmonize.
Tu haya kidogo, lakini nawashukuru sana, namshukuru sana huyu mpiga muziki Harmonize. Kilichonifurahisha nywele zake zimefanana na suti yake, nikaona kumbe mambo yanawezekana, ila tai ikawa nyeusi. Nikajua hawa watani zangu wa machinga ndio maana wanasema machinga kuchere. Lakini nawashukuru wanamuziki wengi wote, wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwa kuitangaza nchi yao. Waendelee tu haya kidogo. Lakini nawashukuru sana, namshukuru sana huyu mpiga muziki Harmonize. Kilichonifurahisha nywele zake zimefanana na suti yake, nikaona kumbe mambo yanawezekana, ila tai ikawa nyeusi. Nikajua.
Well, sasa huyo ni Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akizungumzia muonekano wa nywele za Harmonize, na hii ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa wa kiwanda cha kutengeneza mabomba ya plastiki.
I say, kwanza nimefurahi kuona Mheshimiwa Rais anavutiwa na muonekano wa msanii, muonekano wa msanii. Na kama alivyosema Chris hapa, wengi walikuwa wanajiuliza inakuwaje Harmonize kwa sauti ya Mheshimiwa Rais anakwenda Ikulu na muonekano ule wa nywele. Lakini pia juzi kwenye uzinduzi wa kiwanda cha kutengeneza mabomba plastiki alikuwa na muonekano ule ule. So watu wanasema inakuwaje bwana, nywele zako kama tambi sijui nini vitu kama hivyo, rangi hazijakaa sawa, lazima uende kiheshima kidogo kwa Mheshimiwa Rais. Lakini cha ajabu Rais amependa, amepagawa, amemsifia Harmonize, nywele zake, rangi yake ni kama suti zinafanana, plus tai nyeusi pale. So kiukweli ilikuwa ni kitu poa sana kuona Mheshimiwa Rais anavutiwa na muonekano wa msanii. Kwa hiyo kuna haja pia ya wasanii kuishi kistar, kuwa na muonekano tofauti sana. Na mwanzoni Harmonize baada ya kuwa anaweka mtindo huu wa nywele, wengi hawakumuelewa, walikuwa wanamponda, wanahisi labda hajapendeza, ni muonekano wa ajabu. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Rais amekubali na kusema Harmonize una muonekano mzuri, Harmonize nimependa muonekano wako Harmonize. Kwa hiyo ilikuwa ni issue poa sana Mheshimiwa Rais kuelewa muonekano wa Harmonize.
Harmonize kama Magufuli anavyosema, au sio? Ni Harmonize, lakini unajua tuna rais hawezi kushika majina ya watu wote na akatamka vizuri. Kwa hivyo alimpronounce hivyo kama Harmonize, lakini tunaelewa hapa anayemzungumzia ni Harmonize. Na wakati Harmonize anaambiwa maneno haya alikuwa anacheka na tabasamu, na mwishoni rais anamwambia kwamba naelewa tena ndugu zetu wa machinga, masuala ya kuchele na vitu vingine kama hivyo. So unaona kabisa ni mtu ambaye anamfuatilia na kumpenda ama kumuelewa kijana. Na kitu ambacho tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais ni kwamba amejitahidi sana kuwa na wasanii, yani kuwa karibu nao, kusikiliza matatizo yao sometimes na kuonesha pengine kwa jinsi gani anawathamini. Utakumbuka Harmonize amekuwa akipewa hizi nafasi, sio mara ya kwanza, ni kama mara ya pili. Kwa hivyo unaweza kuona akienda yeye ameshawakilisha wasanii wengi nyuma yake. Kwa hivyo tuseme tu hongera sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwa amekuwa ni rais ambaye kwanza anajitahidi sana kwenda na wakati wa sasa hivi, kwa maana kwamba hata nyimbo nyingi za wasanii wa sasa hivi Rais Magufuli anazijua. Kuna nyingi amekuwa akizungumza hata kwenye majukwaa, akipata nafasi ya kuongea basi waga anapenda hata kuzungumzia baadhi ya nyimbo za wasanii tena za kisasa. Unajua viongozi wengi wanasikiliza sana muziki ya kizamani ile, lakini kwa Magufuli kidogo imekuwa ni tofauti. Amekuwa ni rais ambaye anaenda sawa sawa na vijana.
Ya, ni kweli. Na kukuongezea kidogo hapo, Harmonize amekuwa na bahati sana ya kupendwa na marais. Kama unakumbuka pia rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete alishawahi kumuita nyumbani kwake Harmonize, lakini pia Magufuli alimuita pia Ikulu. So tunaona ni msanii ambaye amekuwa na bahati ya kupendwa na marahisi. Yeah.
Sawa, sasa ukiacha hilo, Mheshimiwa Rais vile vile aliwasifia Sauti Sol kwenye wimbo wao wa Extravaganza, na hii ilikuwa ni alipokuwa anazindua rada za kuongozea ndege. Nataka umsikilize kile ambacho alikiongea kuhusu Sauti Sol kutoka nchini Kenya.
Ule wimbo ijiwa mwimbaji nani kule, nafikiri Sauti Sol, sijui sauti nani, anasema wao wakifunika wengine wanafunua, tukifunika tunafungua. Wao they always hawazuiliwi kufanya kitu. Wakienda kwenye muziki, vyombo vikifungua, wao wanakuwa ndani, wakiwazuia nini, wao wako humu. Ni sauti ya Soro, sijui nani, sauti nani, Sauti Sol, huyo huyo ninyi mtajua. Anasema akifunika wao wanafunua. Wakienda kusini wao wako kaskazini, wakiwafungia kuingia ndani wao wanawakuta wamo ndani. Sasa sisi ni hivyo hivyo.
Anavyomtaja basi, anavyowataja Sauti Sol anakuambia huyo huyo Sauti Sol, umeelewa? Kwa hivyo yes, anaufahamu wimbo kwa sababu hayo ambayo alikuwa anayasema hapo ni mashairi ambayo yanapatikana kwenye wimbo wa Sauti Sol ambao unaitwa Extravaganza. Masuala sijui wakifunika sisi tunafunua, wakifungia sio natukuta ndani, ni mashairi ambayo yameimbwa kwenye wimbo huo. Kwa hiyo Sauti Sol by the way nao wameweza kupost hii clip kwenye account yao ya Instagram, na hapa kama kumshukuru Rais John Pombe Magufuli, na wameweka hiyo clip alafu wakaandika, ndio maana tunasema Rais Mheshimiwa Dr. John Magufuli atabaki kileleni, alafu wakaweka emoji za fire pamoja na emoji ya kushukuru na bendera ya Tanzania, alafu emoji, I mean picha ya jogoo, umeona eh?
Unajua mimi sikuwahi kuwaza kama pengine Mheshimiwa Rais anaweza kujua baadhi ya mashairi kwenye ngoma za wasanii. Yaani amenisurprise sana kuweza kuona anafahamu hii mistari kwenye ngoma hii ya Sauti Sol. Yaani kiukweli kuna baadhi ya watu walidhani Mheshimiwa Rais si mtu ambaye wa kupenda muziki labda. Yaani si shabiki wa muziki, hafuatilii sana masuala ya kimuziki, lakini imekuwa tofauti. Ni mara nyingi amekuwa akizungumza, na tena hazungumzi kuhusu nyimbo tu, mpaka mashairi ambayo wasanii wameimba humo ndani anakuwa anafahamu. So ni wazi kabisa ni rais ambaye anapenda mziki wa kisasa. Ukiacha mziki wa kizamani, anapenda mziki wa kisasa. Kwa hiyo hii inawapa nguvu pia wasanii kufanya kazi vizuri, na ni wazi kabisa rais anawafuatilia wasanii wengi sana, na hii inatia moyo hata kwa msanii husika kuona rais anafahamu mashairi yako mzee, ni kitu poa sana yani.
Of course ina make sense, na ndio maana hata Sauti Sol wenyewe nadhani watakuwa wanajisikia vizuri sana kuona Mheshimiwa Rais anaweza kusikiliza wimbo wao, na tena sio tu kusikiliza, anayajua mpaka mashairi anaweza akayasema. Kwa hivyo unaweza kupata picha kwamba wimbo wao pengine umefika sehemu kubwa, ama watu wengi pengine wameuelewa, na una views zaidi ya milioni 3 sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hivyo unaweza kupata picha kwamba wimbo ambao umepokelewa vizuri, na ukisikiliza mahadhi ya Extravaganza ni wimbo ambao umetengenezwa yani mchanganyiko fulani hivi kwamba mziki huo wanaweza kusikiliza watu wazima, watoto, vijana, wamama, yani rika yoyote ile unaweza kusikiliza mziki huu wa Extravaganza. So big shout out once again kwa Sauti Sol.
Nilikuwa najiuliza kitu kimoja hapa, nikawa nawaza kwamba Mheshimiwa Rais anapata muda gani wa kusikiliza nyimbo na kushika mashairi, kwa sababu ukiangalia nchi ni kubwa, ina vitu vingi sana, na rais ni mtu ambaye anakuwa busy sana kufikiria majukumu ya kimaendeleo katika nchi. Lakini cha ajabu ni kwamba ni mtu ambaye anapata muda pia wa kusikiliza nyimbo mpaka kushika mashairi. Inatia moyo sana kuona kabisa rais ni amekuwa na mwamko wa kusikiliza nyimbo za wasanii tena za kisasa. So heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kusupport mziki wa hapa nyumbani, lakini pia mziki wa Afrika Mashariki. Inatia moyo sana ndugu yangu.
By the way, hata yeye kama rais ameweza kuitengeneza serikali yake, imekuwa inajali sana na kutazama nini wanafanya vijana. Angalia Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, huyu ni waziri wa maliasili na utalii hapa nchini. Amekuwa ni mtu ambaye anajichanganya sana. Angalia hata social media anavyovifanya, anavyopost, ni vitu fulani hivi ambavyo anajaribu kuinteract na vijana. Na nimeona juzi ameenda kwa Shilole kula kwenye mgahawa pale kwa Shish Food. Unaweza kupata picha Mheshimiwa Rais kwenda kula kwenye mgahawa kama wa Shilole, sehemu ambayo kabisa ni ya wazi. Kidogo wanasemaga kwamba inakuwa sio hadhi ama kiusalama na nini sio sawa, lakini naona kabisa yeye ameona isiwe tabu, anaenda kumsupport Shilole, na hii inampa moyo kwa sababu kama mheshimiwa waziri kaenda pale, mtu gani mwingine hata feel proud kwenda kula sehemu ambayo amekula waziri? Of course ni jambo ambalo lina make sense na anazidi kushow love na kusupport Vijana. So tuseme tu big shout out sana kwa serikali ya awamu ya tano, lakini Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na baadhi ya watendaji wake wote ambao wamekuwa wakitenda kazi vizuri na kutekeleza majukumu yao. Unahisi una kitu unataka kusema kuhusiana na haya yote, basi share hapo kwenye sehemu ya comments, and then kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.